Lastborn alikuwa yuko karibu sana na mama yake siku ya harusi yetu. Niliona aibu, wageni waalikwa wakaanza kutusimanga. Walijiuliza nani kati yetu ni bibi harusi. Nilivyoona hivyo, nikajaribu kumvutia Lastborn upande wangu.
Niache nimwage mamangu mara ya mwisho mwisho.
Mama yake akaanza kulia machozi feki, akadai nataka kumtenganisha yeye na mtoto wake. Alifanya nionekane na roho mbaya. Wageni waalikwa wakaanza kunilaumu. Nikanyang'anya maiki kwa MC Garabi. Nikatangaza kuachana na Lastborn. Mama yake akaona jau, akamwambia Lastborn anibembeleze. Lastborn lilikuwa halijui hata kuomba msamaha. Tulivyokuwa tunaishi pamoja, kila kazi alikuwa anataka nifanye mimi. Alisema mama yake alikuwa anamfulia hadi boxer. Nilivyopanga kusafiri naye kwenda Zanzibar, alitaka twende na mama yake. Mwanzoni niliona kawaida kwa Lastborn kuwa karibu na mama yake. Sasa hivi nimegundua linaendeshwa na mama yake, nikachana gauni la harusi. Sitakubali kulilea limtu lizima. Tukaenda kwenye ofisi ya mchungaji. Mchungaji alipomuuliza Lastborn maswali, Lastborn alimuuliza mama yake jinsi ya kujibu. Mama yake alimwambia Lastborn anastahili mwanamke bora kuliko mimi. Akamshika mkono mwanaye wakaondoka. Niliumia sana kudhalilishwa mbele ya mchungaji. Wakati naondoka niliona watu wengine wanapeana talaka. Mwanaume alikuwa na mwili wa jimu lakini alitaka kudekezwa kama mtoto. Mwanamke alitaka talaka yake, jamaa akataka kumpiga. Nikaingilia kati, nikamwambia nitamburuza mahakamani. Akataka kunipiga, majenzio wakaanza kumrekodi video. Jamaa akakubali kumpa talaka mkewe. Kuanzia siku hiyo, mimi na yule mwanamke tukaanza kuwa marafiki. Kwa kuwa wote wawili tulikuwa single, tukaamua tuanze kuishi nyumba moja. Siku moja wakati narudi kazini, nilimkuta Lastborn yuko na mama yake mlangoni kwangu.
Kuna kitu nilisahau humu ndani.
Jeni alifungua mlango akaingia ndani kinguvu. Lastborn alikuwa ameficha hela zake sehemu mbalimbali kwenye ile nyumba. Nilimind nilikuwa nahudumia familia mimi, kumbe lina hela zake nyingi tu humu ndani. Walipokusanya hela zao, nikamwambia watoke nje ya nyumba yangu. Mama akamnong'oneza kitu Lastborn. Lastborn likanifuata.
Mama amesema unipe nusu ya mali zako.
Nilimwambia mahakama imesema sistahili kukulipa chochote.
Mimi na mama tunaenda kukata rufaa mahakamani. Tunafungua kesi nyingine hadi utulipe nusu ya mali zako. Je, Lastborn na mamake watafanikiwa kushinda kesi ya kudai mali? Comment hapo chini kama unahitaji maelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story inahusiana na changamoto wanazokutana nazo wanawake ambao ni watoto wa kwanza kwenye familia zao. Pia hapo chini kuna story inahusiana na uhalisia wa maisha halisi ya masingo madha wengi. Pia hapo chini kuna story inahusiana na bibi harusi aliyelala na rafiki wa karibu wa bwana harusi siku moja kabla ya harusi. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usishare, usicomment, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando na kwako, usikupangie cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, angalia movie ndefu ndefu za kuanzia dakika 30. Ukiangalia shorts utanifokea kwenye comment. Mimi ni Lastborn, huwa sifokei, nitapata hasira, nitafuta hiki channel wote utakosa ya maburudani.